Na pengine huwezi kutambua kwamba vitu vingi unavyovifanya vinashabihiana na huyu ndege. Wanasayansi katika chuo kikuu cha Cambridge hapa Uingereza wanaamini kuna uwiano fulani kati ya binadamu na ndege. Unaweza kujiuliza wamejuaje? Walimwomba mtaalam wa kiini macho awaoneshe baadhi ya mbinu. Wazir Khamsin ana taarifa hiyo.
Je, ndege hawa wana fikra kama za binadamu? Watafiti wanatumia mbinu za kiini macho kuona ubongo wao kama unafanya kazi vipi. Tazama vile ndege huyu anavyojifunza kutafuta chakula. Lakini wakati karanga au njugu inapoonekana, angalia anavyofurahi. Tazama tena, anafanya kama binadamu. Ni utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Cambridge. Mtaalamu wa kiini macho na mwanasaikolojia.
Show the bird the worm. Go and hide it under the cup.
Unamwonyesha mnyoo, usifiche chini ya kikombe. Halafu wakati ndege anafikiri uko chini ya kikombe, anagundua hakuna. Kwanza tuliangalia kwa binadamu, baadaye tukatathmini kama inaweza kuwa hivyo hivyo kwa wanyama pia, hasa kwa ndege hawa wanaoficha chakula. Kwa hivyo kuna faida ya wao kutumia mbinu ya kiini macho kuhakikisha kuwa wengine hawawezi kuiba chakula chao.
Well, one of the interesting things that we're discovering about the birds is
Kitu kimoja ndege hawa ni kwamba wanatambua kuna kitu tofauti kinafanyika kwa mara ya kwanza na ya pili, lakini wanaendelea kama sisi. Wanajifunza kwa kuangalia mazingira yao hadi wanaona kupitia kiini macho.
Mtazamo kama huu kwa wanyama ni jambo la ajabu sana. Imeonekana tu kwa binadamu, kima na jamii ndogo tu ya ndege. Inasaidia kueleza asili ya binadamu.
We're very different. We have hands, they have beaks.
Tuko tofauti na wao, tuna mikono, wao wanatumia midomo. Kuna tofauti nyingi na bado tunaonekana kufanya mambo yanayofanana. Inaonekana kuwa ndege kama kunguru na wanyama kama kima na nyani wamekuwa na matatizo kama haya na wakafanikiwa kutatua kwa njia zinazofanana, na ndio maana wamekuwa na ufahamu mzuri wa mambo.
Ni ushirikiano wa ajabu kidogo, lakini mwanasayansi na mtaalamu wa kiini macho wanaonekana kuwa na matokeo yenye kuleta hamasa ya aina yake. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo.